Yaani mtu leo anaishi kwenye ncha ya moto, kwenye ncha ya shimo ya moto wa Jahannam, na yeye anaendelea tu wala hajali. Lakini sasa anaogopa, maana yake majuto, maana yake ni kwamba anaogopa, mimi nikija kutoka hapa, yale maovu yote ambayo niliyafanya yatakuja kujulikana na wale ambao watakaochukua cheo. Kwa hivyo lazima nibaki hapa katika hali na mali, hata kama itamaana kuwatia watu ndani, kuwadhoofisha watu, kuwafanya watu ni maadui, kutumia njia nyingine mbaya zaidi kuliko hayo. Ndio mnakumbuka miaka ya nyuma hapa ndugu zangu, wakati wa uchaguzi, nakumbuka ni kabla miaka 20 imepita hii uchaguzi wa station, ndugu zangu, kuna watu walikuja wakatupa petrol bomb siku ya uchaguzi, na kuna watu waliumia. Kuna nini hapa ndani ndugu zangu ambaye inang'aniwa kiasi hichi, ambaye watu wako tayari kuwavunjia wengine heshima wala hawaoni, wako tayari kufanya mambo ambayo ni kinyume na dini. Wengine si kwamba wanayafanya haya kwa sababu ya Uislamu, tunayafanya haya kwa sababu fulani mimi namkubali na fulani mimi simkubali, si kwa sababu ya haki. Fulani ni kabila langu, ule fulani si kabila yangu. Fulani ni rangi yangu, ule fulani si rangi yangu. Fulani mimi nikimchagua huyu na nikimsimamia, inshallah kuna kitu nitapata kwake. Si kwamba eti anasimamia mambo ya haki. Na haya yatakwenda kuwa ni majuto, si hapa hapa duniani ndugu zangu, hata mbele ya Mungu siku ya Kiyama. Wa thalithuha adhabun yawm alqiyama, Mtume anasema na ya tatu yake itakwenda kuwa ni adhabu siku ya Kiyama, illa man adil, isipokuwa yule ambaye atakayefanya uadilifu, akaipa uongozi haki yake, akasimama inavyotakana kusimamwa, hata kama yuko peke yake, hatojali hiyo, atasimama kidete na wala hatoangalia huku wala huku.